Gitonga, there is something I don't understand here and I would like you to enlighten me kwa sababu sielewi. We have only two students in this school and you are saying that they are missing.
We've looked everywhere in the school compound.
Did they pass through the gate?
The watchman said he did not see them leave.
Mr. Gitonga, I warned you. I told you to put everything in order.
And I did, sir.
Is this what you call order? Is this what you call order? First, they strike. Then they demand a teacher to be fired. Then they disappear. Yaani Mr. Gitonga, wewe wanafunzi wawili wamekushinda. Two students wamekulemea kabisa.
No, hawawezi nilemea. Wanafunzi wawili hawezi kunilemea.
Okay. Then explain to me what happened because sielewi.
I came from the staff room. We had a meeting with the teachers. And then I went straight to the classroom.
And?
I told the students there are no special treatments, no demands, and if they misbehave, they are punished.
And did you also tell them that they can leave?
Oh, yes. I told them if they cannot follow the school rules, waende nyumbani. They are free to look for transfer. Hakuna mchezo.
Mr. Gitonga.
Yes.
You told the only two students we have in this school that they can transfer. Just like that.
I was restoring authority. Maybe they felt challenged or their pride was hurt.
Eh.
Yes.
Mr. Gitonga.
Yes, sir.
If anything happens to those students, if anything happened to those students, we are completely finished as a school.
I did not intend to do that.
Intentions do not matter. Results do.
Yes.
You told me that you will balance care and authority, but now sioni kitu yoyote.
I will find them.
You better find them. You better find them.
I will.
You better find them.
Tumeshikwa kwako, tumeshikwa kwako.
Songa huko.
Haya, kila mtu kivyake hapo.
Kivyake aje na tumeshikwa kwako.
Tumeshikwa kwa video yako.
Nimeingia. Nimeingia pande.
Bafu wewe. Yaani wewe kijana uko grade 10.
Pole pole mkubwa. Hello guys, I hope you are doing fine. So, for the last few days I've been telling you about Pocket Broker. But today I'm going to tell you something completely different about Pocket Broker that is going to blow up your mind. I'm going to show you how Pocket Broker cannot only help you build a one-time profit but consistent earnings. We are also going to look at key features and most importantly, a new tool known as Altrade, which completely opens up new opportunities. Pocket Broker offers multiple ways in which you can trade in depending with your style. You can go for quick tradings, stock tradings, or even forex trading using MT4 and MT5. And imagine you are not limited. There are over 130 assets which are available 24/7. That means whether you prefer fast trades or long-term strategies, the platform gives you full flexibilities with profit potential of up to 92%, which means every successful trade can bring you strong returns. For those who are serious about forex trading, Pocket Broker gives you access to MT4 and MT5, professional platform used by experienced traders worldwide. This platform comes with advanced indicators, analytical tools, and trading signal that helps you make smart decisions and improve your consistency over time. Here is where things get interesting. There's a feature known as Altrade. With Altrade, you don't trade using your own money. You trade using the platform's money. So here is the twist. When your trade wins, the profit is credited into your account. But when the trade loses, you don't lose anything. The stakes just disappear. Let us look at a real example. I open Altrade with a nominal value of $100 and a payout of $92.
The trade closes successfully and 92% of pure profit is credited into my account. These are real earning without risking my own funds. Let us look at a losing scenario. The trade closes at a loss, but notice something, my balance does not change. It remains the same. With Altrad, you don't lose your own money. And this is what makes this tool so powerful for testing strategies and earning easily. You can get Altrad in several ways, in the marketplace, from chests, or as a gift from the platform. Activation is very simple. Just click the lighting icon in the trading terminal. If you have any question, Pocket Broker offers 24/7 support, which means you are not left alone. Any issue is resolved quickly, ensuring your funds are safe. To get started with Pocket Broker, just click the link on my description and complete the registration process to unlock all features in the platform. While you're registering, remember to use my promo code in order to get extra bonuses. Pocket Broker is not about fast trades. It's a platform that was designed for earning consistently because, as I always say, trading is all about consistency. I wish you all the best as you start your trading journey with Pocket Broker.
Nimeingia Basi wewe.
Nimeingia pande.
Yaani wewe kijana uko grade 10.
Pole pole mkubwa.
Eh?
Ni nini madam?
Sisi ni kako. Eh?
Ai, pole pole pande.
Nani pole? Kijana kumbafu wewe. Yaani wewe kijana unajua vizuri wewe kwamba wewe ni mwanafunzi alafu unajifanya kuwa hapo wewe ni mwalimu.
Pole mkubwa.
Unaambia nani pole? Unaambia nani pole? Unaambia nani pole?
Pole mkubwa.
Unaambia nani pole? Unaona sisi kama ni kako, si ndio?
Mwambie aache kumchapa. Tafadhali mwambie aache kumchapa.
Ah, ni sawa sawa madam. Afande, huyo kijana umchape kabisa.
Sawa sawa afande. Jana umesikia?
Si nimekuambia umwambie aache kumchapa, si aendelee kumchapa.
Madam, huyo kijana wako hana adabu, hata atape kabisa.
Madam, inaonekana utakuwa ukimfundisha tabia huko nyumbani, si ndio? Sasa unaona huku sisi tutatili na yeye utoto imtoke.
Siku ingine hautajaribu kucheza na polisi. Umesikia? Umesikia? Chinja wewe. Muangalie. Taka taka wewe.
Taka taka wewe. Ah, mimi.
Unaambia nani? Unaambia nani? Chinga. Mbafu wewe. Muangalie.
Mlete hapa DRA.
Hapa tu mazana.
Oh.
Wewe ndio unataka tumlete hapo?
Mlete. Yaani wewe usiingie hapa ndani oya, usiingie.
Songa huko. Songa huko. Chinga. Songa huko kona.
Afande juma ni
Songa huko.
Afande.
Ida.
Wewe ukae chini wewe.
Bado ushindana mimi. Haya, tengeneza nafasi hapa. Amka. Simama. Ingia hapa ndani upate adabu, umesikia? Ingia. Ingia huko ndani upate adabu. Muangalie. Na mtulie hivyo. Tulie hivyo. Kimya.
Ai,
kimya kila mtu kimya. Kama maji na wewe inapita kwa mto. Sawa? Kimya kabisa. Angalie. Nyinyi ni wajinga.
Kunikaribia
wewe kimya. Kimya. Chinga. Nyinyi ni washenzi. Wajinga nyinyi. Shenzi nyinyi. Angalie. Taka taka nyinyi. Angalie. Mtulie hivyo. Masani ya kupendana. Sawa? Hivyo. Chinga.
Afande unaniacha huku. Bob Collymore. Ai kai,
Yaani wewe unajifanya tiwe ni teacher. Kumbe wewe ni mtoi wa grade 10 eh? Oya.
Tutakufinyia huo mtoto vizuri.
Huku Vizuri sana.
hata sumbua tena.
We mama, wacha mastori mingi bana. Andika ile kitu umekuja kuripoti ama utoke uende.
Hadi nikaacha uingie kwa movie yangu bila do ukaingia bure. Oya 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 check.
Nini inaendelea huko?
Yaani watu leo. Ndio,
Nini inaendelea?
Madam, si tuko nawe hapa. Si umeona afisa akiingia huko ndani hatujue nini inaendelea.
Wewe, nyinyi. Kwa nini mnapiga kijana?
Cheki huyu jamaa ndo amefanya tukashikwa. Alikuwa anajifanya tieni mode.
Piga kofi muangalie. Sasa huko. Hata kama ni yeye amefanya mkashikwa, Hamna haki yoyote ile ya kupiga kijana. Umesikia?
Afande chafundishe na ulimwengu.
Chinga. Piga wewe. Nakupiga mpaka hizo nywele zidondoke. Angalie. Shenzi. Hivyo. Wanaume ni kupendana. Sawa? Tupendane.
Afande unaniacha?
Sisi tu kusema ulea mtoto kitunguu.
Afande, nini ilikuwa inaendelea?
Ni kijana wako alikuwa anasalimiwa na wafungwa wenzake.
Aina, kwa nini wanamchapa? Oye, please nakuomba tu mtoe huko ndani. Mtoe tafadhali huko ndani, watamuua.
Wacha achapo apate adabu.
Na afande.
Eh?
Umemweka kwa seli gani?
Si kawaida alimweka ya wanaume.
Lakini afande hapana. Unajua ungemweka pamoja na hiyo ingine wakae wakiwa wanafunzi.
Ala. Hapana. Kwani hata wewe sasa umeanza kumhurumia?
Hapana, hapana.
Na vile ukijana ametubeba ujinga.
Hapana afande. Unajua huyu kijana akiendelea kuchapwa na wenzake, unajua ni mwanafunzi na huenda ikatuletea shida sana.
Bana afande, hapo umeongea kitu ya maana.
Kama kawaida.
Unajua naweza mgongesha kukuta alafu akatae. Na huyu kijana ni maina.
Mshughulikie, mshughulikie hapo.
Wacha Wewe! Wewe! Ni nini? Wewe! Kwa nini hamsikii? Ni nini mnataka kulipandisha pressure? Eh? Nimesema msipige huyu kijana, kwa nini mnampiga? Mko na masikio kubwa na hamsikii kwa nini?
Afande, haki ya watu wataniua, wataniua haki.
Kwa nini ulikuwa baki?
Ai, afande si tumalizie hiki. Tumalizie.
Kwa hivyo wewe ndio unataka kumalizana na Maina?
Wewe ndio umesema.
Si ndio? Wewe ndio unataka kumalizana na Maina?
Sasa
Willy, wewe unataka kumalizia kesi ya Maina, si ndio?
Afande si unaona tu wenyewe
Wewe ni raia, si ndio?
Hapana bana, mimi si raia.
Kijana, toka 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 toka.
Asante.
Toka.
Hey, bye, nimeenda mtaa.
Tulia hapo. Unataka kwenda wapi? Eh? Ito huko. Huko mwisho.
Anataka kwenda wapi? Moja moja. Sasa tumejaa hapa.
Kona yake. Umesikia? Tulia. Nimesema utulie.
Afisa Mwangi, Afisa Mwangi.
Wewe pato cha ujinga wewe. Huyu jamaa anapigana afande.
Chinga. Wewe. Kupiga ni kunyoa hizo nywele zako, umesikia? Songa huko. Songa huko.
Watu wanajifanya kuna nguvu mingi, situlie.
Hapa afande tumejaa hapa bana, usiniingize huko.
Wewe. Wewe. Hebu ongea tena. Hebu ongea tena. Muangalie. Nadhani hizi ndizo sinema mnaona huko.
Na wewe unajitangaza picha.
Afande, kwani mtu hawezi ongea freedom of speech bana?
Afande unajua meno yangu inatingika sasa hivi hapa.
Hey, songa! Muangalie. Yaani mnashindwa kwenda shule kusoma. Naanza kwenda kuona movie, si ndio? Songa huko. Ingia hapa ndani.
Ndani ya mainje.
Ingia ndani kumbavu. Uliza nani hiyo swali? Wewe, songa! Kila mtu kwa kona yake. Haraka. Kila mtu kwa kona. Ndani ukuta. Siniangalie mbavu. Hatuanze kufanya revision. Mwalimu bandia wewe. Mbavu. Hivyo na tuanze kufanya revision. Sawa sawa? Mitihani lazima mtapita. Angalie. Shenzi nyinyi. Nani serikali iko na time yenu?
Makosa tuende bana. Afande una hasira juu kwani
Ingia ndani wewe. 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 Chinga.
Hii ni harassment.
Wewe unajiita Jackie Chan.
Check kila mtu ako kivyake hapa.
Wewe
Wewe cheki wewe mtoi wewe. Hatujamalizana kuround.
Wetu wa kufinya
Na kuround.
Ai, siwaogopi.
Haya, wewe sawa, Wewe boba tu.
Wewe.
Mtafanya nini? Ai, kwani mnanyamba rungu? Siwaogopi.
Sasa instead of kumwachilia mnambadilisha tu cell.
Madam, unajua huyu kijana hatuwezi tukamwachilia bure. Ni lazima utoe pesa. Manake huyu ni mfungwa.
Ui. Na mimi sina pesa, hata simu yangu yote imeibiwa. Hata ndio nilikuwa nimekuja kuripoti.
Kwani madam umeibiwa wapi?
Nyoka Nyoka Road nikirudi nyumbani.
Madam, wacha hii kesi yako tuishughulikie baadaye. Sasa wacha tushughulikie hiyo kesi ya mtoto. Lakini madam, unajua Kama unataka tuachilie mtoto wako, unaweza tafuta pesa. Hii ndio mambo ya police station.
Na nimekuambia sina pesa yoyote.
Ai, madam, huwezi kosa mtu utapigia simu hivi akutumie pesa.
Na mama hata msifanye hivi. So pigie principal wa shule umwambie wanafunzi wa shule yake wameshikwa. Najua atakosa namna ya kukusaidia.
Hawezi kosa namna.
Lazima tu atakusaidia.
Hawezi kosa namna.
Mama hata mfanye hivi. Uko na unajua namba ya principal Ofet? Tu nikusaidie simu yangu mpigie uone atakusaidiaje.
Sijui namba yake offhead, lakini ninajua website ya shule.
Okay, website yao inaitwaje?
WW
W3. Alafu
Have you contacted their parents?
No, sir. I wanted to confirm their whereabouts first.
Confirming?
Yes.
Why they are already missing?
Let me pick this first.
Okay.
Hello.
Hello, Mr. Gitonga. Ni Juliet, Mama KADUSKO.
Yes, Madam Juliet. How can I help you?
I'm calling to inform you that KADUSKO and another student are at the police station.
Police station?
Inaonekana walitoroka, wakaenda video, nao askari wakashambulia na wote wa arrested.
These students.
Yes, nimejaribu kuongea na askari na wamesema hawezi tolewa bila bail.
How much are they asking for?
10,000.
10,000 shillings.
Na kila mwanafunzi anatakiwa kulipiwa 5,000. Unfortunately, nikienda nyumbani nilivamiwa. Simu yangu na kibeti yangu ikaibiwa. Kwa hivyo sina pesa yoyote. Shule inaweza saidia?
Yes, it's okay, it's okay. I will pay, eh? But make sure wakiachiliwa unawaleta straight to the school compound, eh? Don't allow them to go anywhere else, okay?
I promise I'll do that. And thank you so much.
You're welcome. These students.
Tajiri. 10,000. Just like that.
Yes, sir.
So you are confirming that you are going to bail them out without even consulting me, and I'm here.
The students are already in custody.
They're already in custody.
Yes.
So now, the school pays 5,000 per head for responsibility. Listen, they strike. They challenge teachers. They sneak out and they are caught. And the consequences is paid by the institution. Sindio?
But if you leave them there, it will get even worse.
Worse for who? For us or for them?
I'm just trying to protect the students.
And I'm trying to protect the institution. If consequences are removed, behaviors repeat. I mean, if discipline had a price tag, then this school has set it at 5,000 per student. Mr. Gitonga,
Yes, sir.
Fix your issues.
Lilo, Kalilo, Kalolipop, Kalilo.
Hello.
Don't you try to joke with me. KADUSKO, don't even try to joke with me. And you know the kind of trouble you've gotten me into. You think everything is funny? Does this look funny to you? We are locked up like criminals. Na kenye tu nafikiria ni kunichekesha. If it were not for you, I couldn't be here. I could be in class building my future.
Building our
Our future, my foot! I wish I never met somebody like you. I wish I never listened to you. I don't believe what the teachers were telling us. Bad friends corrupt good morals. Friends like you corrupt good morals. You make everything seem easy. You make wrong seem small. And when the consequences come, you don't know what to do.
I did not think it would get this far.
That's the problem. You never think.
Sasa imefika wakati
Wakurudi shule, sasa imefika wakati wa kurudi shule. Ah! Mama unalia? Iwe, utuni mwani we. Umejua mtoto wewe?
Wacha niwafungulie mrudi shule.
Mama usilie, mnarudi home sahi. Mwende msome.
Wacha niwafungulie.
Na kama umemjuna wewe nitakulima.
Aya, toke nje mama. Na kamekasirika.
Wewe, kama umechuna mtoto uchoni polisi kesi sawa? Toka nje. Ama unataka kuendelea kula makapi huku? Ni uchume tu na mtoto. Hiyo ni another police case. Harakisha mkule carpet za huku na mke uende.
Nimeishia.
Wewe! Kameacha harufu huku. Nimekula mbolea.
Come in, come in.
Habari mwalimu.
Madam Juliet, how are you? You may have a seat. Hey. Mbona umekuja peke yako? Wako wapi?
Nyinyi mnangoja kengele ama firimbi? Eh? Ni kama mmefanya vizuri sana. Ingieni huku. KADUSKO.
Firimbi.
KADUSKO. KADUSKO.
Ni aje mzito?
KADUSKO. Ni principal naita mzito wewe.
Ni salamu tu mama.
Ni salamu.
Watu wa kuwatch movie. KADUSKO and Lillian. You sneak out of the school. Munaenda video. Watch movie. Do you understand the gravity of what you've done?
Yes.
I'm talking to you. Do you understand the gravity of what you've done?
Yes, sir. Yeah, yes, sir.
The school spent 10,000 shillings.
Only.
Kunampatia pesa ngapi?
Sorry. Pole.
I'm talking and you're talking.
I'm sorry, sir. Pole hababi.
In fact, hiyo pesa ilikuwa yangu. It was my salary. My hard-earned money. I paid 10,000 ndio mwachiliwe.
Sir, we are sorry.
Don't sorry me. Hiyo sorry yako. Eh? Will it return my salary? Hiyo sorry yako, will it repair the reputation of the school?
No, sir.
Now, listen, I want you to listen and listen carefully. Because of what you've done, huh? You're going to face consequences. You're going to face what? Consequences. Say about consequences.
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 How do you say consequences?
Consequences.
How did we even admit these imbeciles? They can't say consequences. Consequences. They can't say consequences. What a waste of time.
Now listen. From today, huh? For 30 good days, you'll be cleaning the entire compound.
Teacher, yes, sir. Yes, sir.
Listen, you'll also write apology letters to each and every teacher.
Teacher.
I'm not done. To each and every teacher. Understood?
Yes, sir.
And there's an immediate discipline that's going to start now. Mama KADUSKO, kidogo. Naomba tu kidogo. Eh? Step out kidogo. Napiga hawa hedi and then you come back.
Teacher, we are sorry. Pole mwalimu.
Thought about that.
Teacher, we are sorry. Na wewe ndio uliniambia hii mambo.
Teacher. Teacher.
Yes.
Niachie hiki. I know how to handle him.
Hapana ma'am, wacha principal adeal na mimi ndio nipate adabu. Ma'am, please usideal na, acha mwalimu adeal na mimi.
KADUSKO, ni mimi na wewe.
Ma.
Ah, ni okonya na neno.
KADUSKO. Huyu ameenda. Huyu umeua. Huyu ni hayati. Mwenda zake. Umemaliza huyu. RIP. Joey! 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 Huyu umeua.
Kwani alikuwa baki uhai huyu?
Joey!
Mwalimu, nilikuwa nimeenda mbinguni lakini nikasikia harufu ya mkate. Nikafufuka. Unaweza nisaidia kachai nishambulie huu mnyama?
Idiot, rest in peace.